Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni ndugu zangu katika maadhimisho ya Dominika Novemba, lakini kadri ya utaratibu wa kanisa, Baba Askofu ndiye anatoa utaratibu wa kiliturujia, tuseme ndiye mwanaliturujia wa kijimbo, anaweza kuamua sherehe kubwa kama hiyo kuiweka Dominika inayokuwa karibu, ili kuweza kuwapa nafasi au fursa watu walio wengi kuweza kuiadhimisha. Kwa hiyo Baba Askofu wetu kwa maamuzi yake na kwa hekima yake ameona ni vema Dominika ya leo tuiweke kwa ajili ya sherehe hiyo ya watakatifu wote. Kwa hiyo itakapofika tarehe mosi sasa hatutaadhimisha tena, kwa sababu tunakuwa tayari tumeshaadhimisha katika siku ya leo. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, umetujalia kuadhimisha kwa sherehe moja mastahili ya watakatifu wako wote. Tunakuomba kwa msaada wa hao waombezi wetu, utukirimie wingi wa huruma yako unaotamaniwa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Ufunuo. Mimi Yohane niliona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Baada ya hayo nikaona na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kila kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Mwana-Kondoo. Wamevikwa mavazi meupe na matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na Mwana-Kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Nao wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kufanya meupe katika damu ya Mwana Kondoo. Neno la Bwana.
Vijazo ni mali ya Bwana, dunia na watu wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamfuatao, watakaofuatao uso wake, e Mungu wa Yakobo. Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Na kila siku kuna mtakatifu au watakatifu fulani wa aina mbalimbali. Kuna mashahidi, kuna waungama, kuna watawa wa kike, wa kiume, kuna mapadri, kuna maaskofu, kuna mababa watakatifu, kuna watoto, kuna vijana, kuna walei, akina baba na akina mama. Wako watakatifu aina mbalimbali, na wote wamejaribu kuwekwa katika kalenda ya liturujia mwaka mzima. Hakuna siku ambayo inapita bila kusema unaweza ukamtaja mtakatifu fulani. Ingawaje wakati mwingine katika maadhimisho ya kikanisa, wengine wanakuwa ni sherehe, wengine sikukuu, wengine kumbukumbu, wengine kumbukumbu ya hiari. Basi wamewekwa katika tabaka mbalimbali kulingana na umuhimu wao katika mchango wao waliotoa kwa kanisa. Lakini ukiangalia kwa ujumla, kama tulivyosoma katika somo la kwanza, watakatifu ni wengi mno. Tangu kanisa lianze, kuna maelfu na maelfu ya watakatifu. Kila mwaka kanisa linapata watakatifu, kila mwaka, kila mwaka. Kwa hiyo sasa unaweza kuona ni miaka mingapi hii kanisa limekuwepo, ukaona unaweza ukapata watakatifu wangapi. Kwa hiyo sio rahisi kuwaweka wote katika kitabu, lakini pia ili mtu mpaka atangaze mtakatifu, Kuna mchakato huwa unafanyika na hatua tatu, na ina gharama kubwa. Kuangalia mchakato wa Mwalimu Nyerere mpaka sasa bado hujakamilika na bado unaendelea, na wengine wanaanza kuuliza, vipi, mbona amesahaulika? Kanisa huwa halikurupuki. Kanisa linaenda taratibu, na kuna taratibu na kuna vitu lazima viwepo, lazima vigezo fulani vionekane kwamba huyu amefikia kiwango cha kutangazwa mtakatifu. Kwa hiyo ni gharama na inachukua muda wakati mwingine kuweza kufikia kiwango cha kuweza kumtangaza mtakatifu kamili. Anatangazwa mtumishi wa Mungu, baadaye mwenye heri, baadaye sasa mtakatifu kabisa. Kwa hiyo ni hatua. Sasa sio kila mtu ambaye tunaweza kufanya hatua zote hizo, na sio kila mtu ambaye tuna uwezo kabisa kusema tufuatilie mambo yake yote mpaka tuweze kumfikisha katika hatua ya kutangazwa mtakatifu. Lakini watakatifu wapo, wanatoka kwenye familia zetu. Tuna watu wetu ambao tunawafahamu, waliishi maisha mazuri kabisa, maisha ya uadilifu, maisha ya kitakatifu, tunawafahamu na ni wengi tu. Na wengine hata bahati mbaya hata kubatizwa hawakubatizwa, hawakupata bahati. Maana kuna wengine walitokea hata kabla Ukristo haujaja, lakini waliishi maisha mazuri kabisa. Kwa hiyo hao wote ni watakatifu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mama Kanisa akaona ni vema tutenge siku moja ili hao wote ambao au wametajwa au waliishi maisha mazuri kabisa na hawakuonekana au hawajulikani vizuri au historia zao hazieleweki vizuri, basi tuwe na siku moja ambayo tunaweza kuadhimisha kwa jumla watakatifu wote hao ambao ni waombezi wetu mbele ya Mungu. Na kama ilivyoelezwa katika somo la kwanza, tunaona watakatifu ni akina nani. Tena ameieleza vizuri sana Yohana aliyepata bahati ya kupata picha ya mbinguni. Inaonekana aliteremshiwa mkanda wa mbinguni, akawa ameona kinachoendelea kule. Ni watu wa pekee sana hawa. Kwanza ni watu wateule, wameteuliwa na Mungu, na Mungu amewateua akawapa nafasi kule kwake ili waendelee kufurahia, lakini pia waendelee kutenda matendo ambayo yanaonyesha utukufu wa Mungu. Wanaimba. Ndio maana ninyi wanakwaya hongereni, mmeanza mapema mambo ya mbinguni. Kule mbinguni tunaenda kuimba. Kama hutaki kuimba, ujiandae kutokwenda mbinguni. Au ukienda mbinguni basi unakaa pembeni kule, wewe unaona wenzako wanaimba, wewe unaangalia. Kwa hiyo wanaimba, wanamsifu Mungu, wanakaa katika kusujudu. Yaani ndio kazi ya mbinguni hiyo nzuri kabisa, ambayo kila mtu anatamani kuiona. Yohana aliona hiyo, kaona watu wamevaa mavazi meupe, na akaona wanatoka makabila yote, mataifa yote, toka pande zote za dunia. Kwa hiyo utakatifu, kitu cha kwanza ni wa kila mmoja wetu, ni wa kila rika, ni wa kila kabila, ni wa kila taifa, ni wa kila rangi. Yaani kila mmoja wetu anapaswa kuwa mtakatifu, na ndio wito wetu. Sasa tumeitwa kuwa watakatifu. Katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 48 anasema mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu, au mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Yaani sisi tumeitwa kuwa watakatifu. Kwa hiyo hawa watakatifu Yohana alipowaona anawauliza tena, yeye akawa wa kwanza kuulizwa, hawa unaowaona ni akina nani? Sema mimi nitajua bwana, mimi nashangaa, wewe ndio unajua. Kwambia hawa ni wale ambao wamevaa mavazi meupe yaliyotokana na dhiki kuu waliopitia, na yameoshwa mavazi hayo kwa damu ya mwana kondoo.
Wameoshwa kwa damu ya mwana kondoo, wametoka katika dhiki kuu. Ndio watakatifu. Watakatifu hawatoki katika starehe, hawatoki katika miemko, hawatoki katika kula na kunywa, hawatoki katika kuburudika, wanatoka katika ile dhiki iliyo kuu. Na dhiki wote tunaijua ni nini? Maanake hatuwezi kuwa watakatifu bila kupitia katika dhiki fulani. Na dhiki yenyewe, dhiki iliyo kuu, mavazi yao yanaoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Wamevaa mavazi meupe. Katika Agano la Kale mavazi meupe yalivaliwa na makuhani, ndio walikuwa wanavaa mavazi meupe katika Agano la Kale, kwa sababu wao ndio waliruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu. Wao ndio waliruhusiwa kukanyaga pale, kwa sababu ndio waliruhusiwa kwenda kutolea sadaka kwa ajili ya dhambi zao na dhambi za wale ambao wanawawakilisha. Kwa hiyo walivaa mavazi meupe kwa sababu waliingia sehemu ambayo sio kila mtu anaweza akaingia. Ni wao na watu walikuwa wanawekwa kabisa, kuna na uzio, huwezi ukavuka pale ukaingia patakatifu pa patakatifu, ni makuhani tu. Kwa hiyo walienda wamevaa mavazi meupe kama alama kwamba wanaingia sehemu takatifu, na wao walitarajiwa kwamba kule kule watachota utakatifu kutokana na yale walioenda kuyatenda pale patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo mavazi yale meupe yanaoshwa katika damu ya mwana kondoo. Hawa wameingia patakatifu pa patakatifu kwa Mungu mwenyewe, maana sasa tayari wamevaa mavazi meupe, ndiyo kundi aliloliona Yohane katika Ufunuo. Na kwa sababu hiyo basi wameingiaje kule? Kwa kuoshwa mavazi yao, wamevikwa mavazi meupe baada ya kupitia dhiki kuu, na mavazi yao yakaoshwa katika damu ya mwana kondoo. Ukiosha vazi lako jeupe au vazi ukilidumbukiza kwenye damu linakuwaje? Linageuka kuwa jeupe? Sidhani. Lakini basi unaweza kuona ni kwamba damu ya Kristo inatutakasa sisi, inatutakasa. Ndio alama kwamba sisi tunapopitia katika damu ya Kristo tunatakaswa dhambi zetu, tunatakaswa katika maovu yetu, tunatakaswa mapungufu yetu, tunakuwa na rangi nyingine, tunavaa vazi jeupe kama siku ya ubatizo. Ulipobatizwa tulikukabidhi vazi jeupe, tulikwambia kitambaa hiki ukitunze ili na wewe uingie kule katika wale waliovaa mavazi meupe. Unacho kile kitambaa chako cha ubatizo, unacho? Sema nikitoe bwana. Lakini ilikuwa ni alama, hizo ni alama ambazo zinakuonyesha kwamba tangu uliposafishwa kwa damu ya Kristo umegeuka kuwa safi, umevaa kitambaa cheupe, umevaa nguo nyeupe, umetakasika sasa, na wewe umekuwa miongoni mwa wale watakatifu. Na ndio maana mwanzoni wale waliokuwa wanabatizwa wote walikuwa wanaitwa watakatifu tangu mwanzo. Pata muda utasoma katika maandiko matakatifu, imo naweza kukupa andiko hata moja tu ambalo unaweza kulikumbuka. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 9 aya 32, Petro anapokwenda kuwatazama wale Wakristo waliobatizwa anawaita watakatifu. Watakatifu. Waliitwa watakatifu kwa sababu wameoshwa kwa damu ya Kristo, wamevikwa mavazi meupe, maana yake ni watakatifu. Huwa tunajichafua baadaye, lakini tunapobatizwa tunakuwa watakatifu. Tunasafisha dhambi zote tulizotenda wakati ule kabla ya ubatizo, tulizozaliwa nazo, dhambi ya asili, tunatakaswa yote, tunavaa neema ya utakaso. Neema ya utakaso ndio inatufanya tuvae mavazi meupe. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoadhimisha sikukuu ya watakatifu wote, hasa tunatafakari hiyo hali ya utukufu ambayo kila mmoja wetu anatamani kuipata. Na kanisa ndio kazi yake. Ndio maana kanisa Katoliki linaitwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Na watoto wanatuongezea la kimisionari. Safi kabisa. Kanisa Kichwa chake au mwanzilishi wake au muasisi wake ni mtakatifu. Kwa hiyo ni kitu kitakatifu, kanisa ni takatifu kwa sababu limetengenezwa na aliye mtakatifu. Lakini pia kanisa hilo hilo ndio linazalisha watakatifu, linazalisha watakatifu. Na bahati nzuri sisi tuna bahati, wewe sijui kama uliwahi kumshukuru Mungu kwamba ulizaliwa katika kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume, au ukabatizwa, hata kama ukuzaliwa huko baadaye ukabatizwa katika kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume, kwa sababu kanisa Katoliki tu ndio linatangaza watakatifu, hakuna kanisa lingine. Inawezekana wapo katika makanisa mengine, lakini hawawatangazi watakatifu. Kanisa linawafanya watu wawe watakatifu, na ndio maana linakuwekea njia zote, linakuwekea nyenzo zote, linakuwekea mahitaji yote ambayo yanahitajika ili uwe mtakatifu, utayapata ndani ya kanisa. Kila kitu kinachotakiwa kanisa limekuwekea mbele yako ili uweze kukipata, uweze kuwa mtakatifu. Kwa hiyo tuna kila kitu ambacho kinatuwezesha kuwa watakatifu katika kanisa Katoliki. Kwa hiyo usitafute utakatifu sehemu nyingine, hapa hapa kuna utakatifu ambao Yesu ameuacha, na sio wa kubahatisha kutafuta tafuta. Yesu ameuacha ndani ya kanisa humo humo, kwamba jamani, nawakabidhi kanisa hili ambalo litawafanya muwe watakatifu, litawafanya muweze kuungana na makundi makubwa ya watakatifu ambao wako mbinguni. Kwa hiyo tuna bahati hiyo ya namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, utakatifu unapatikana ndani ya kanisa, haupatikani nje ya kanisa. Kama unatafuta utakatifu, hawa wote ambao tunawaona wameupokea utakatifu kupitia kwenye damu ya Kristo. Lakini pia tumesema kipengele cha muhimu, wamepita katika dhiki kuu. Utakatifu hakuna njia ya mkato, ndugu zangu, hauna njia ya mkato. Lazima upambane, lazima upitie katika dhiki, lazima upitie magumu. Kwa hiyo kila mtu ajiandae katika kutafuta utakatifu. Sio lele mama, lazima utoke jasho. Yesu alitoka jasho la damu, sisi tutoke jasho la kawaida walao. Tutoke jasho la kawaida. Lazima tukubali kutafuta utakatifu. Kila mtu akazane kutafuta utakatifu. Haupatikani kienyeji na kirahisi namna hii. Lazima uchubuke magoti, lazima uote sugu ya magoti, lazima utoke jasho, lazima ukeshe, lazima utoe sadaka, lazima usali sana, lazima ujitolee kwa sadaka mbalimbali, lazima utende matendo ya huruma, lazima utende mambo mbalimbali ambayo yanakugharimu maisha yako. Lazima upitie katika dhiki fulani, na wakati mwingine hata kukutana na mapingamizi, wakati mwingine kukutana na vitisho, wakati mwingine kukutana na madhila ya mbalimbali ambayo yanakukabili. Kwa hiyo utakatifu unapatikana katika vurumai wakati mwingine. Na ndio maana unasikia wengine walimwaga damu, walikuwa mashahidi, wengine sijui walipata shida mbalimbali. Watakatifu wote walipitia. Ukisoma kila maisha ya mtakatifu unajifunza kuna kitu cha pekee alichokuwa nacho. Sio kwamba walikuwa wanakuwa watakatifu tu hivi hivi, kuna kitu cha pekee amekipitia ambacho kinaonyesha kweli huyu hakuwa mtu wa kujiachia au kujilea. Kwa hiyo alikuwa anapitia katika dhiki hiyo. Kwa hiyo sisi tunapaswa kupambana kuwa hivyo, kuingia katika kanisa shindi. Maana kanisa lina sehemu tatu. Sisi tuko uwanjani, kanisa linalosafiri. Kuna kanisa bado wamemaliza safari ya kuhiji, wameingia katikati pale kutakaswa ili waingie katika patakatifu. Nguo zao zilichafuka zile, kile kitambaa kiliwa na panya, au walikitumbukiza kwenye masizi, au wakati mwingine walikipoteza hao. Lakini basi walionekana bado wanastahili, wanahitaji tu kutakaswa ili waweze kuingia katika kuvishwa vazi la utukufu. Hao walio toharani, hao kanisa linaloteseka. Lakini pia sisi tunatakiwa kuingia katika kanisa shindi ambalo ndio leo tunaliadhimisha, kanisa la watakatifu. Hao wote ni kanisa moja lililogawanyika katika sehemu tatu. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunapaswa kuwa watakatifu. Kila mmoja wetu anapaswa kuwa mtakatifu. Katika somo la pili pia tunaona Yohane anazidi kutusaidia kabisa, anazidi kutusaidia. Lazima tujitahidi kufanana na yeye. Hakuna mtu atakayemuona Mungu Unamuonaje jinsi alivyo wakati wewe hufanani na wanaomuona jinsi alivyo? Lazima tufanane na yeye, ndio tunaweza tukakaa naye tukafurahia. Katika Injili ya leo tunaona Yesu anatoa ilani yake. Tunapokaribia uchaguzi, kila chama kinakuja na ilani au manifesto ya uchaguzi. Sisi ilani yetu kwa miaka 5 ni hii, kwa hiyo mtuamini. Na Yesu anakuja na ilani yake. Ilani ya Yesu imekaa katika sura ya 5, ya 6 na ya 7. Ukisoma Mathayo sura ya 5, ya 6 na ya 7, Yesu anaweka ilani yake, manifesto yake ndiyo hiyo. Na ndio maana wataalamu wa maandiko wanasema hapo ndipo tunapata kifupi cha Injili nzima katika sura hizo tatu. Unapata kifupi cha Injili nzima. Unapata kifupi cha kazi yote ambayo Yesu alitamani kuitenda alipokuwa duniani. Kwa hiyo anatangaza rasmi, nimekuja kufanya nini? Ndiyo hapo tunaipata katika sura ya 5, ya 6 na ya 7. Na ilani hiyo ambayo anaitangaza Yesu inatangaza heri. Heri. Amekuja kutangaza heri. Na ndio maana tunasema Injili ni habari njema, inatangaza heri. Sasa katika Kiingereza heri wanasema blessed. Blessed. Unajua jinsi tunavyotafsiri Biblia, hii Biblia nayo ndio maana watu tunawaambia mnaponunua Biblia msinunue Biblia tu. Nunua Biblia ambayo imetokana na Kanisa Katoliki, kwa sababu katika kutafsiri Biblia lazima kuwa makini pia. Tunapohama kutoka lugha moja kwenda nyingine, wakati mwingine tunapoteza uzito wa neno. Wakati mwingine tunapoteza hata maana kama inabadilika ya neno. Ukiona blessed maana yake mbarikiwa, aliyebarikiwa. Hapa wanasema heri Waswahili. Unaona ni kama vile yanafanana kwa namna fulani katika uzito, lakini kama maneno tofauti. Mbarikiwa, blessed, heri. Ila ukienda kwa Kigiriki sasa, Kigiriki na chenyewe kina neno lake, Makarios. Makarios kwa Kigiriki maana yake mwenye furaha. Makarios, mwenye furaha. Sasa ile inaleta maana kubwa kwa sababu hawa waliotafsiri wametokana na hiyo ya Kigiriki, kwa sababu vitabu vya Agano Jipya viliandikwa kwa Kigiriki. Sasa hii heri kwa Kigiriki wanasema Makarios. Makarios maana yake mwenye furaha. Mwenye furaha. Na ni furaha gani? Furaha ambayo inatokana na Mungu, furaha ya kibiblia. Hiyo ndiyo Makarios. Furaha ya kweli, sio furaha ya bandia, kwa sababu Yesu alikuta heri nyingine pia, alikuta watu wanafurahia. Kwa mfano, Wayahudi walikuwa na furaha zao. Ukiwa na watoto, ukiwa na mifugo, ukiwa na mashamba, ukiwa na utajiri, una heri. Hao waliona ni heri pia hiyo. Lakini Yesu alikuja kuleta heri ya kweli, yaani furaha ya kweli inapatikana wapi? Furaha ya kweli ambayo inakupeleka kwa Mungu ni ipi? Ndiye akaanza kutaja katika ilani yake zile furaha za kweli zinapatikana wapi. Akaweka furaha 8. Na ukipata furaha, unapata furaha jamani. Kwani lazima upate furaha mbili tatu, furaha zinanani sasa. Leo nimepata furaha ya kwanza, nataka na furaha ya pili na furaha ya tatu. Ndio maana anasema kila furaha inaenda mpaka mwisho. Heri ya kwanza inasemaje? Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Zinajitosheleza. Kila heri inajitosheleza, maanake inakupeleka mpaka mwisho. Ukibeba hapo tu tayari umeondoka, umefanikiwa. Na ndio maana ukisoma maisha ya watakatifu walikuwa wang'ang'anii mambo mengi ambazo Yesu aliturahisishia kwa kweli. Aliturahisishia safari ya kwenda mbinguni. Hapa mimi ninakushauri Chagua moja kati ya hizo nane. Chagua moja uangalie hiyo hiyo inakupeleka mpaka mwisho, ndio bendera yako ya kukufikisha mbinguni. Kang'ang'ania kwa bendera hapo. Watakapokuwa wanasema tupeperushe bendera, zile mnazoibaga peperushe bendera, tupeperushe hiyo. Ah, wewe una bendera imeandikwaje? Mimi ni maskini wa roho. Oh, basi moja kwa moja. Huyu mwingine anasema na mimi napeperusha wenye huzuni. Oh, safi. Na mwingine anasema wenye upole. Bendera zote nane zinakupeleka mbinguni. Sasa hizi zote unashindwaga moja, sio lazima upeperushe mbili tatu. Kuna wengine wanaweza akavibeba vyote vinane, ingawaje sio wengi, akabeba na bendera yote, akaenda na bendera moja kwa moja haraka haraka, lakini sio wote tunaweza kuvibeba vyote hivi, na ndio maana Yesu akaturahisishia, akatupatia heri nane ili sisi tuweze kuchagua katika zile heri nane ni kipi ni mimi nakiweza katika maisha yangu. Maana inategemea pia umechagua maisha ya aina gani. Tuna miito mbalimbali. Kuna wito wa ndoa, kuna wito wa utawa, kuna wito wa upadri, kuna wito mbalimbali. Wengine hawataki hata kwenda kwenye hizo tatu, wanabaki huko katikati, wito wa kuoa au kutooa. Lakini mwingine anakaa kule anasema mimi siko popote. Sawa, na yeye ni wito wake huo. Ameamua kumtumikia Mungu katika hali hiyo, sio mtawa, sio padri, sio mwanandoa, yupo amesimama. Lakini awe na heri fulani ambayo ana
Shilingi 12,000 tusilimbikizi. Matangazo.
heri zenye msingi mkubwa sana wa imani yetu. Heri walio maskini wa roho. Umaskini sio kitu kizuri. Umaskini ni upungufu, na wote tunapiga vita umaskini, lakini umaskini ambao
Kanisa Kuu la Bikira Maria Mshindaji, Kigango cha Kigoma.
kumpata Mungu, mwenye hamu ya kumuona Mungu, mwenye hamu ya kutajirika katika Mungu, huyo ndiye maskini wa roho. Una hamu ya kutajirika katika Mungu, yaani hata kama umekuwa na mali namna gani zinakuzunguka, hata kama umekuwa na utajiri kiasi gani duniani, bado una hamu, unajiona maskini, una umaskini ule ambao unakuvuta kumpata Mungu, kupata mambo ya Mungu, bado unajiona maskini kwa sababu unamhitaji Mungu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Huo ndio umaskini wa roho. Yaani unasikia unawiwa kumpata Mungu, maisha yako yote, katika kazi zako zote unazofanya, bado unawiwa, hata unachokipata unatamani kwanza kitangulie kwa Mungu, alafu wewe uweze kufaidi kutokana na hicho kinachokupeleka kwa Mungu. Huo ndio umaskini wa roho, kuwa na hamu ya kumpata Mungu. Lakini pia heri wenye huzuni. Mtakatifu Agustino anasema huzuni inayosema hapa ni huzuni kwa ajili ya dhambi tunazotenda, kuhuzunika kwa ajili ya dhambi. Je, unapotenda dhambi unajisikia una huzuni fulani? Unahuzunika kwa sababu ya dhambi zako? Unahuzunika kwa sababu ya dhambi zinazokuzunguka ulimwenguni? Una huzuni kwa ajili ya makosa mengi yanayotendwa kinyume cha mapenzi ya Mungu? Huzuni ya namna hiyo inakupeleka mbinguni, kwa sababu ukiwa na huzuni kwa dhambi, hutaikimbilia dhambi, hutailea dhambi, hutaifuga dhambi, hutaipaka rangi dhambi. Hata watu wengine rangi zao nani, dhambi zao wanazipaka rangi ili ionekane kwamba ni kitu kizuri, anaipaka karangi fulani ni kazuri lakini ndani pameoza. Kwa hiyo rangi isipakwe kwenye dhambi. Uone huzuni kabisa kwamba ninapotenda dhambi ninajiondoa kwa Mungu, ninavunja uhusiano wangu na jirani na Mungu wangu. Kwa hiyo huzuni kwa dhambi zetu, kwa matendo yetu maovu. Agustino aliona huzuni kwa dhambi zake alizotenda, na alipoandika kitabu chake cha Maungamo anaeleza mambo mengi sana jinsi alivyosikitika kukaa mbali na Mungu. Lakini pia heri walio wapole. Upole sio rahisi pia. Wengi tuko wakali. Inapofika wakati tuko wakali ya kutosha. Lakini ukiona kuwa mpole, mpole sio kuwa zezeta. Maanake ukiwa ukimkanyaga na wewe ukimkanyaga anasema oh, samahani umenikanyaga. Ah, umenikanyaga bwana, sio samahani.
Upole. Upole maana yake ni ule kuchukulia mambo kwa upole. Usichukulie mambo kwa hasira, kwa vurugu. Yaani watu wengi tunapenda sana kulipa kisasi. Upole unapungua hata kwenye familia zetu. Baba anapokuwa na watoto wake, babu anapokuwa na wajukuu zake, na hasa tunavyozidi kuzeeka mtu anazidi kuwa mkali. Maana wanasema katika umri, Unajua wanasema umri, niliwahi kuambia siku moja, umri unatofautiana. Jinsi tunavyokuwa tunakuwa tunarithi tabia fulani. Wanasema ukianzia miaka 60 kwenda juu unakuwa unatumia akiba ya umri wa mbwa. Kwa hiyo ni kubweka bweka. Sasa hii watu waliokwisha kuzidi 60, walioshafika 60, basi alikuwa mkali mkali, kila unakuta anatumia akiba ya mbwa. Unajua tuna akiba nyingi. Nikupe tu story kale niliwahi kukupa siku moja. Anasema hivi, tunapokuwa katika umri wetu sisi tuliumbwa, wale wa saikolojia ndio wanacheza na sisi tu katika akili zetu. Wanasema kila mtu aliumbwa kuishi miaka michache tu. Hata viumbe vingine vilipaswa kuishi miaka michache tu. Lakini sasa viumbe vingine vinakufa mapema kuliko sisi, vinakufa mapema. Kwa hiyo anasema Mungu alitupendelea sisi, akawa ananyang'anya viumbe vingine ule umri anatukabidhi sisi. Kwa hiyo tukifika umri wa miaka 40, Mungu anatupatia akiba ya punda. Punda alipaswa kuishi miaka 80 lakini hafikishi. Kwa hiyo ananyang'anya kale ka umri kalikobaki, anapewa, ananyang'anya miaka kama 20 hivi, ananyang'anywa. Anapewa mwanadamu. Kwa hiyo ukifika umri wa miaka 40 unapewa kaakiba ka punda. Ndio maana watu miaka 40 unakuta wanachakalika, hajajenga nyumba, anaanza kutafuta biashara kwa nguvu. Miaka 40 ni miaka ya kukimbizana, kimbizana, anaona amechelewa, anatumia umri wa punda, akiba ya umri wa punda, anakuwa kama punda. Yaani kukimbizana, kimbia, toka ndani kwenda kurudi. Ukimaliza hapo 20, naenda kwenye 60. Ila 60 unapewa umri wa mbwa. Mbwa waishi sana, walinyang'anywa kale ka 20 kengine. Unapewa hapo sasa. Ka 20 ndio unakuwa sasa mkali. Unafoka foka, kasirika ovyo ovyo. Usipojiangalia kale unajikuta unakuwa mkali, watu wanakukimbia. Sasa huyu mzee mkali kweli. Kwa sababu una kale ka umri ka mbwa, kakufoka foka. Lakini anasema baadaye ukifika umri wa 80, sasa unapewa kale ka umri ka bata kale. Bata. Tunaona bata anavyotembea. Hata kutembea shida. Miguu unaivuta. Kaumri ka bata. Kana kusogeza mbali mbali. Kwa hiyo basi upole wakati mwingine tunaweza tukaupoteza kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya hali tulizonazo, kwa sababu ya malezi pia. Lakini Yesu anatuambia heri wenye upole. Sisi Wakristo tunapaswa kuwa na upole wa aina yake. Hata kama huna sana, jifunze kuwa mpole. Usiwe mkali kila wakati. Lakini pia anasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Ulimwengu wetu unakosa haki sana. Je, watetezi wa haki tunao ndani ya kanisa? Tunaweza tukasimamia haki za watu mbalimbali? Ukasimama imara kabisa ukasema mimi sasa nataka kutenda haki. Tunao, lakini sio wengi sana. Wengi tunajificha, wengi tunanyong'onyea tunapofika katika kutetea haki zetu na haki za wengine pia. Heri wenye haki, heri wenye rehema. Kuwa tayari tulikuwa katika vipindi vyetu ambavyo tunaendelea navyo sasa. Wawezeshaji wetu wa mafungo wanatusaidia kusamehe. Kusamehe. Mungu anatusamehe sisi, tunapaswa kuwa watu wenye rehema. Bila rehema na sisi hatutarehemiwa. Ni kitu kikubwa sana hicho. Katika ilani yake Yesu anakiweka wazi kabisa. Heri wenye moyo safi. Moyo safi ni kila mtu. Hao watawa wetu wanapo, na sisi mapadri tunapoweka viapo na nadhiri zetu, wana nadhiri ya usafi wa moyo. Usafi wa moyo. Sisi tuna nadhiri ya usemi ambao unaendana hivyo hivyo na usafi wa moyo. Lakini na nyinyi pia mna nadhiri ya usafi wa moyo. Unapoungana na mwenzako katika ndoa, hata unapobatizwa una nadhiri ya usafi wa moyo. Heri wenye moyo safi. Yaani tunapenda kufundisha.
Safi wa Mungu. Heri wapatanishi, ulimwengu uliojaa fitina, vurugu, vita, wapatanishi tunao. Wewe uwe mmoja wapo kati ya wapatanishi. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Kuudhiwa, maudhi yako mengi. Heri wanao watakapowashutumu. Kwa hiyo hiyo ndio utaratibu wa kuwa watakatifu. Ukichagua kimojawapo na ukiking'ang'ania, ujue kwamba unaweza kuurithi uzima wa milele. Unakuwa katika kundi la wale tuliowasikia katika somo la kwanza. Lakini kipengele muhimu sana ndugu zangu katika sherehe ya leo, watakatifu. Sisi tunapobatizwa tunachagua majina ya watakatifu, na ndio maana ukija kwa fomu yako japo kanisa limesharuhusu unaweza kutumia majina ya asili, hatuyaruhusu sana kwa sababu majina yetu ya asili mara nyingi hayaakisi ule Ukristo wetu sana, na ndio maana mara nyingi ukija tunakwambia hili jina umelitoa wapi? Huyu mtakatifu ni nani? Mimi nitaitwa Putin. Putin. Tarehe ya Mtakatifu Putin ni lini? Sijaiona, nilimsikia kwenye TV. Basi nenda uchague jingine. Na wakati mwingine akisikia jina maarufu anataka aitwe hilo hilo. Mimi nitaitwa Mtakatifu Mayele. Basi unakuta amepata jina kwa sababu ni mchawi kidogo na yeye anasema inabidi hicho hilo hilo. Au katoto anataka kawe kama Mayele kingine, sasa huyu mtoto wangu abatizwe Mayele ili awe Mayele. Hatuendi hivyo, tunachagua majina ya watakatifu kwa sababu tunataka kwanza kupata msaada wa maombezi yao. Kwa hiyo jina lako tafuta lina maana gani ili uweze kufuata nyayo za mtakatifu wako. Kila mtu ajitahidi. Mimi jina langu Castus najua maana yake. Na najua mtakatifu alifanya nini. Historia ya mtakatifu wako, huyo somo wako unaijua? Watu wengine hawajui. Sasa hao wazazi ndio waliniita hilo jina. Kwanza sikulitaka.
Ndoa na Salome binti Alfred Mjinya na Regina Mshaliza.
Huyo mtakatifu alitenda mambo gani? Hawa ni waombezi wetu hawa. Una bahati kwamba katika kanisa Katoliki tunakabidhiwa kwa waombezi. Huyu alikuwa mwombezi wako katika maisha yako yote. Na uwe na kasala fulani kakuwa unasali.
Misa ya pili Mama Nyandindi. Misa ya tatu Anton Masatu. Zamu ya usafi siku ya Jumamosi na kusimamia usalama
Ndio maana tunakabidhiwa kwa watakatifu. Sio kwamba tunakabidhiwa watakatifu kama lebo tu. Unajua kuna majina tunapewa inakuwa kama lebo fulani. Unaona ukienda
kanisani na kuhesabu matoleo siku ya Jumapili. Misa ya kwanza Jumuiya Mtakatifu Stefano Shemasi. Misa
haya ni Jude Law, hii ni Kilimanjaro, hii Tanzamaji, siku hizi kuna nani Hilton.
saba zaka 694,000, sadaka ya watoto 21,800, utamadunisho 37,000.
Nataka Kilimanjaro, mimi ndio maji yangu nayo, lakini yeye isipokuwa yeye jina lilishamvutia hilo, na wamelitengeneza makusudi ili kuvutie, ili ununue maji yao. Sisi majina hatupewi kama leo unavyopewa kwamba huyu ni Castus, mimi Castus sitaki, nataka Apolonia. Sio lengo. Yaani ile jina umepewa kama njia ya kukupeleka kwenye wokovu. Hilo jina likusaidie kutengeneza, likusaidie kukuunda, likusaidie kufuata mfano mtakatifu, likusaidie kupata maombezi ya huyo ambaye umebeba jina lake. Na usiliaibishe hilo jina. Mtu anaitwa Petro ni mwizi. Lakini Petro alikuwa mwizi kweli? Au Yohane mbakaji. Anaitwa Yohane kweli? Na ndio maana wakati mwingine tukisikia mtu amekamatwa, amefumaniwa, tunasema hivi anaitwa nani? Anaitwa Paulo. Ametuaibisha. Paulo. Akiwa na jina jingine tunasema nafuu walau. Akiwa anaitwa Fitina, walau ni Fitina. Sasa jina la Kikristo jina zuri kabisa, alafu anatenda vitu vya namna hii, unaona kabisa jina ameliharibu. Lazima tutengeneze yale majina.
Sababu yana lengo la jina ni kutengeneza wewe. Na
Tarehe 30 mwezi wa 10 2022. Leo
yake ni kifikira fikira hivi. Ukimuita mtoto matatizo, matatizo. Anakuwa anajua mimi ni matatizo, naitwa matatizo. Bwana jitambulishe matatizo. Pole. Ni jina tu. Ni jina baya. Alikujengi. Hayo majina tunapewa ili yatujenge, kwa sababu ni majina ya watakatifu ambao wamebeba dhamana kubwa, wamefika katika uso wa Mungu, wanamtukuza Mungu siku zao zote za milele, siku za milele zote wanamtukuza Mungu. Kwa hiyo na sisi hayo majina tunayoyabeba yatusaidie, lakini pia hata jumuiya zetu zinabeba majina ya watakatifu, yasisaidie tu jumuiya. Juzi nilialikwa kwenye jumuiya moja ya Paulo wa Msalaba, niliwafurahia sana. Kuna tamko moja walilitoa la ajabu sana. Walisema kuna maskini mmoja anapatikana kwenye jumuiya ile, wakawa wanasema tunapendekeza kwa wanajumuiya, huyu maskini tumfanye mwanajumuiya mwenzetu. Inaonekana ni alibatizwa zamani, lakini kanisani hawezi kufika, anakaa anahangaika hangaika, maskini ni maskini kabisa, ni fukara kabisa. Sasa ni mtu anakaa anaombaomba, wakasema tumfanye mwanajumuiya wetu. Kumbe Paulo wa Msalaba, huyo Paulo wa Msalaba, katika karama zake alizokuwa nazo alipenda sana maskini. Kumbe wameiga kwa Paulo wa Msalaba. Sasa jumuiya zetu zinabeba majina, unakuta ni Yohane Paulo wa Pili, lakini hawajui hata historia ya Yohane Paulo wa Pili, na hawasomeani hata historia ya Yohane Paulo wa Pili. Lakini pia ndugu zangu, tuna vitabu vya watakatifu. Unacho nyumbani kwako, kitafute. Hivi vitabu vya watakatifu vinatujenga. Kila siku wewe jaribu kupitia historia ya mtakatifu wa siku hiyo, utakuta inakujenga kitu fulani, utakuta inakutajirisha kwa namna fulani. Ukijaribu kusoma ile historia kila siku unasoma, na watakatifu wote hawafanani, japo wote wana lengo moja, lakini hawafanani. Unakuta kila mtu ana utajiri wa aina yake. Kwa hiyo hawa watakatifu wanatusaidia kutujenga. Tusome historia. Kanisa limeandika hivyo vitabu sio kwa ajili ya kuweka kwenye mashelfu au kutunza kwenye maduka. Linayaweka hayo maisha ya watakatifu ili yatusaidie sisi kuweza kupata cha kuchota pale. Ni chemchemi ya kujichotea utakatifu, maisha ya utakatifu. Kwa hiyo tuvisome vitabu vya watakatifu na watu wasomee watoto wetu hao. Mimi natamani siku moja kama tutakubaliana na walezi wa shirika, tuwape watoto nani moja, tuwape zoezi moja. Kila mmoja achague mtakatifu fulani na akariri maisha yake. Hata atusimulie maisha ya mtakatifu fulani. Wao wanakariri Maria Goretti, sawa. Sasa tunamwambia wewe Polikarpo, wewe Castus, wewe Paulo, yani kila mmoja akariri maisha ya mtakatifu fulani, alafu tunawaita watoto wanashindana, atakayepata vizuri tumpe na zawadi kabisa. Waislamu wanashindana na Qur'an, unajua kuhifadhi Qur'an. Sisi Wakatoliki tunahifadhi Biblia. Kisikia mtu anataja kama mwezeshaji wetu anataja vifungu vya Biblia, watu wanabaki na mshangao. Vyote amevijuaje? Viko kwenye Biblia, unaisoma? Anasoma kwenye Biblia, anajipa muda wa kuvisoma vifungu vya Biblia, anajipa muda wa kuvitafakari vifungu vya Biblia, vinakaa ndani ya nafsi yake, vinakuwa ni sehemu ya maisha yake. Ndio maana anavitumia. Sisi tunakariri nini? Hawa watoto badala ya kukariri maisha ya watakatifu wanakariri nyimbo za Diamond. Ukitaka wewe kupata maksi nzuri, wewe waleta mtoto wa shule ya msingi uweke mashindano ya nyimbo za kufokafoka hizi. Waambie haya leo ni Diamond, atakayepatia vizuri wewe utapata maksi 100 nyingi sana pale. Nyimbo wamezikariri kichwani zote. Unaona mtoto anatema tu, wanasema anatema mistari. Anatema mistari. Sema mistari. Sio ya Biblia. Mistari ya Diamond. Tujaribu kumeza haya maisha ya watakatifu yawe sehemu ya maisha yetu, yanatujenga. Hao watoto wetu wadogo wana uwezo wa kukariri vitu vingi, wakariri vitu vya namna hiyo, maisha ya watakatifu, wayasome, wayaelewe, yawajenge. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Yako ya milele kwa Kristo Bwana wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, vipaji vyetu tunavyokutolea kwa heshima ya watakatifu wote vikupendeze. Tunaomba utujalie ili tutambue kwamba tunashughulikia wokovu wetu, wanashughulikia wokovu wetu, au tunaosadiki kwamba wamekwisha kupata uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nasi pia tunaukaribia kwa imani ukingo kama wasafiri, tunakwenda imani tukiufurahia kwa pamoja utukufu mkuu uliowapa wana kanisa na kuwatukuza hivyo unatujalia wawe misaada ya mfano katika udhaifu wetu, na kwa sababu hiyo sisi pamoja na umati mkuu wa watakatifu na malaika tunakutukuza kwa sauti moja tukisema: Ee Bwana kweli mtakatifu, hakika kitu kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu tunavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi uhusiano wako kwako, ili toka mawio ya jua hadi machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tunakutolea hivi vitakase, twende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, akitwaa mkate na kukushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Wa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wako Mtakatifu tupate kuwa mwili mmoja na roho moja. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya mafundisho ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na washahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele yako. Tunakuomba ee Bwana, uialike ufalme wa mtumishi wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha kanisa lako la Samueli hapa duniani pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Joseph Rugambwa, pamoja na maaskofu wote, maklero wote na watu wote unaowafanya katika taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako, e Baba uliye mtakatifu wa huruma yako, machoni pako nao wote waliokusanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote waliotangulia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kurejea tena wazazi wetu na kufuata mafundisho yako ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tuombe. Ee Mungu, tunakuabudu wewe uliye peke yako mtakatifu na wa ajabu katika watakatifu wako wote. Tunakuomba neema yako ili kwa kutakatifuza kikamilifu katika utimilifu wa upendo wako ituwezeshe kuvuka kutoka meza hii ya wasafiri hadi kuifikia karamu ya kwetu mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuwe pamoja, tuombeane na tusimame imara katika imani yetu Katoliki. Ukiwa katika kanisa Katoliki uko kwenye mikono salama.
Salama. Mwambie jirani yako, kanisa Katoliki ni sehemu salama kwa maisha ya kiroho. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Pasco Maziku, ndio tuko tunaendesha hija hii hapa Kanisa Kuu la Bikira Maria Mshindaji, Jimbo Katoliki Kigoma. Naomba jitambulishe hapo, useme walau umeionaje semina hii wewe binafsi?
Kwa jina naitwa Priska Mwiga. Semina hii ni nzuri sana, nimeipenda na nimejifunza kitu kwamba mimi kama binadamu siwezi kuendelea kuishi katika dhambi, ninahitaji kutubu na kumtumikia Mungu siku zote za maisha yangu.
Amina. Asante sana, nikutakie utume mwema.
Asante, karibuni sana.
Asante. Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Pasco Maziku, ndo tunaendesha hija hii hapa Kanisa Kuu la Bikira Maria Mshindaji, Jimbo Katoliki Kigoma, ni kanisa kuu hapa. Na wewe umekuwa mmoja wa washiriki wa semina hii ya Nyumba Aminifu hapa. Naomba ujitambulishe hapo, useme umeionaje?
Ndio, kwa majina naitwa Francis Leonard Gaspar, ni mwanaparokia wa parokia hii. Kiukweli semina ni nzuri kadri ambavyo tunazidi kuona na mafunzo hasa katika sisi vijana. Nafikiri semina hii ingegusa sana vijana, sababu wazee wako wanaenda, lakini vijana katika swala nzima la uhai, kama mimi ni moja pia wana pro life wa Kigoma, kwa hiyo nikisikia hicho kitu na nimefurahi sana, japokuwa nimekuwa na injury na nini, lakini nimejitahidi kufika.
Ndio. Aha.
Semina inaendelea vizuri na inaenda vizuri, na kiukweli imegusa wengi, ndio maana imekuwa hivi.
Ndio.
Kwa mambo ni mazuri.
Ndio.
Ndio.
Asante sana, basi nikutakie utume mwema na uamshe vijana wengine waweze kushiriki wakisikia semina kama hizi.
Amina. Amina. Amina, sawa, asante sana.
Asante sana. Kristo. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mungu wangu.
Mimi naitwa Pasco Maziku, ndio tulikuwa naendesha hii hija semina hapa ya Nyumba Aminifu, kanisa kuu hili kuu la Bikira Maria Mshindaji hapa Kigoma. Naomba jitambulishe, halafu useme walau binafsi umeionaje semina hii?
Mimi naitwa Juliana Romani, natoka Kigoma, yani Kigango cha Gungu.
Ndio.
Kwa kweli semina hii ni nzuri, inapendeza, imetupanua watu. Tulikuwa hatujui historia yetu zaidi, lakini tumeipata. Kwa hiyo hatubabaishwe na madhehebu.
Kabisa. Asante sana, asante sana mama. Ehe, anti na wewe jitambulishe, halafu na wewe useme walau mawili matatu. Umeionaje semina hii?
Naitwa Christina Adriano, ninaishi Mlole, nasali kigango cha Mlole.
Ndio.
Kwa kweli mimi binafsi niseme tunashukuru kwa kutuletea semina kama hii. Kuna mambo mengi tulikuwa tuyafahamu, lakini kuanzia leo tunaendelea kuyapata, tunaendelea kuona mwanga. Mimi nasema tunamshukuru Mungu sana, tumepata bahati kubwa sana hapa kwetu Kigoma. Tutaendelea kustawi katika kanisa letu Katoliki.
Na tunaendelea kuienzi.
Kabisa. Ndiyo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana. Basi huyo ni mmoja wa kina mama umemsikia kutoka huko Gungu, na kweli amefurahishwa, na unaona hija hii au semina hii za Nyumba Aminifu zinafanyika hapa Kanisa Kuu la Bikira Maria Mshindaji hapa Kigoma, na hili ndio kanisa kuu hapa Kigoma. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina Baba.
Mimi naitwa Pasco Maziku, nimefurahi kufika Kigoma na bahati nzuri nimekutana na wewe sister ambaye unashughulika na masuala ya sakristia kanisa kuu hapa la Bikira Maria Mshindaji, na umeshiriki kwenye hii hija, semina na mada mbalimbali zilizotolewa na Nyumba Aminifu kwa wanahija.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa katika wiki hii ya kufunga mwezi wa Rozari, mwezi wa Maria, tunaomba jitambulishe hapo, sema walau mawili matatu, umeonaje semina hii sister?
Basi asante. Kwa majina naitwa Sister Judith Respicius, ni sister wa shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, jimbo la Bukoba. Basi nimefurahi kwa semina hii ambayo imetolewa katika mwezi wa Mama Bikira Maria, ambapo tunaweza watu kuamsha katika imani na inaonesha walau ule utayari, yani ule moyo watu wa kujitoa kwa ajili ya kuja kuhudhuria hiyo semina, na inaweza kuchochea katika imani yetu kama tunavyofundishwa zile mada ambazo tunaweza kuambiwa kwamba kuinuka katika imani, watu walau unaona kwamba wanaweza wakashiriki vizuri, watu walau wanahamasika. Inatia moyo kwamba unapoona watu wameanzisha kitu cha namna hiyo alafu wanakuja wachache, inakuwa basi wanaona kwamba kitu kinachofanyika kabisa sio kizuri, alafu inachopendeza kwamba kila kukicha watu wanaongezeka.
Wanaongezeka.
Wanaongezeka, hiyo inahamasisha zaidi. Alafu kitu ambacho unaona kwamba watu wanaweza kushiriki kama hiyo kuuliza maswali, alafu unapojibu maswali watu inahamasisha. Na mzuri zaidi ni yule ushirikishano katika kutoa hiyo semina. Anapoongea baba na katika sehemu ya mama na mama akaongea, walau inatia moyo kwamba mtu anaweza kujielewa zaidi. Hata katika kuuliza maswali inakuwa rahisi kwamba hata baba akishindwa kwenye sehemu ya mama, mama ataweza kufanyaje kuikamilisha hivyo.
Ataweza kujibu.
Kwa hiyo kwa hizi siku ambazo tumesha zifanya, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba yenu ambaye ameweza kugundua kitu cha namna hiyo, kama kauli mbiu yetu ya Kigoma kwamba Kigoma tuamke, tuweze kuimarika, tuweze kuchochea katika imani yetu. Na unavyoona kabisa watu imani yetu inazidi kudidimia kutokana na hizi nani changamoto zilizopo katika maisha nini, watu wanaingizana kabisa kutafuta imani nyingine ambazo hazina hata misingi yake, na misingi imara kabisa wanaacha katika kanisa Katoliki.
Ndiyo. Kanisa Katoliki.
Basi kwa hilo mimi namshukuru sana, na tunazidi kuwaombea afya njema muweze kuimarika na kutuelekeza vizuri, kwa sababu watu ni machache ambayo tunayatambua na inakuwa ni kama fursa unayoisema, kwa sababu vitu vya namna hii vinatokea mara chache mara chache, ukiona kabisa, na ndio maana kabisa unakuta pengine watu wanahamia kwenye madini mengine, sijui madhehebu mengine yale mengine ambayo hayana hata msingi, kwa sababu tunakosa ile imani na mchocheo wa watu walau kuimarisha imarishwa tunavyokuwa hivyo.
Ndiyo. Ni kweli. Waimani.
Na ningeomba labda isifanyike kwa siku moja, wala labda kama inawezekana baada ya miezi mingapi watu tu mnakuja tena, inazidi kuhamasisha kuwatia watu moyo, kwa sababu imani yetu inahitaji kuchochewa.
Ndiyo. Ifanyike tena. Inahitaji kuchochewa.
Asante kwa hilo, nashukuru sana, nazidi kuwaombea muendelee kuimarika na kutuelimisha katika hilo.
Ndiyo. Amina.
Asanteni sana.
Sasa labda neno moja kutoka kwako wewe binafsi kama mtawa, semina hii yani umepata nini chako binafsi, unaona hiki kinaweza kunisaidia pia hata mimi katika maisha yangu ya utawa?
Kwa hicho kwamba walau ninazidi kupata maarifa zaidi kuhusu imani yangu. Kimeniimarisha, ingawa vitu vingine tunafundishwa sawa, lakini tunazidi kupata maarifa kwamba kumbe hiki kina maana hii, kumbe ilikuwa inamaanisha hii. Mfano kama mimi binafsi nimezidi kuipata imani zaidi ilivyotufundisha jana kuhusu Bikira Maria ni chombo cha ibada. Nilikuwa naielewa sawa, lakini sasa naona kabisa walau inazidi kuimarika na kupata maarifa zaidi kwamba kumbe hiki kinaweza kufanya vile, hiki kinaweza kufanya vile. Na sisi tunapata njia au mwanzo na mwendelezo wa kuweza kufundisha watu wengine katika maisha yetu ya kila siku.
Sawa kabisa. Amina. Sasa mimi nakushukuru sana, nikutakia utume mwema na tuendelee kuombeana.
Asante. Asante sana. Amina sana. Asante, na mimi nashukuru.
Asante sana.
Ndio.